Hatukupi tax clearance kama haya maswala hujayaweka sawa, na hapa naiweka bayana, renewals zote za licensing kwa mahoteli na OTAs ni subject tukamilisha haya mambo ambayo nimeyataja. Hatu renew leseni ya hoteli, hatuto renew leseni ya OTA kama huja register for VFMS, kama hujafanya integration kwa PMS ambaye yeye mwenyewe huyo PMS anatambulika amekuwa ni approved PMS, ili upate leseni yako. Tunapoenda ku renew huko mwakani, lazima haya mambo mawili uwe umeyakamilisha, yanakwenda sambamba. Lakini naamini tunaweza tukaenda mbali, mamlaka za kodi zipo hapa. Hata tax clearance yako itakuwa subject kwa condition hizi hizi, mambo mawili: licensing, tax clearance, na hayo yapo ndani ya uwezo wetu.